Kwamba nafanya kazi na vijana wa media wazuri sana. Ukiwa na media team kama ya Simba unaweza kufanya vitu vingi na vikaenda, lakini pia ukiwa na wapenzi kama wa Simba vitu vingi vinaenda. Nadhani mmeona tumekuja Morogoro walivyojitokeza, watu wametoka Dar es Salaam, tickets ziliisha, watu wamechukua magari wamekuja. Hao ndio wana Simba. Kwa Simba huwa hatushindwi tukiamua kufanya jambo, na hii ndio imedhihirisha kwamba Simba ni watu tunaoamini kwenye nguvu moja. Umeona hata mechi yetu ya vichekesho ile tumecheza na Matawi, wamefurahi. Sisi ndio Simba. Yaani mara zote tunataka tufanye kitu kilicho bora zaidi. Lakini tunashukuru sana media kwa sababu nyinyi bila kujua nyinyi ndio huwa mnafanya vitu vitokee. Ushindani wetu mmekuwa mkiupa coverage, na sisi tunaamini kwenye ushindani unaoleta tija. Sababu tunaamini kabisa kwa sisi kubuni vitu kama hivi vinafanya wengine pia watamani kuwa kama sisi. Kwa hiyo tunaamini kwamba na hii pia inaendelea kupromote nchi yetu. Kuna watu kwa hawajawahi kufika Mikumi, leo hii wamefika Mikumi, naamini wataendelea kurudi. Na hapa tunazungumzia uchumi wetu, kwa sababu ukija unalipa kuingia, ile hela inaenda kufanya mambo ya kimaendeleo. Ndio iliyoleta SGR. Sasa hivi tunakuja saa 1 na dakika 40 tuko Morogoro. Kwa niseme tu wazi kwamba sisi kama uongozi wa Simba tunashukuru sana mashabiki wapenzi na media kwa ajili ya kutupa coverage nzuri sana. Hii imepitiliza.
Kabisa.
Tulitegemea watu 250, lakini angalieni watu wako wangapi hapa ndani ya Mikumi.
Wengi.
Nadhani leo hii wanyama wanashangaa humu kuna kitu gani kinaendelea humu ndani.
Wanyama wawili.
Mkutano wa wanyama wawili, Simba yule na Simba huyu.
Simba mke.
Sio, ni lengo kubwa la kuja hapa ilikuwa ni kuzindua jezi, lakini pia kuzindua wiki ya Simba Day
Sioni
Ndio.
kuelekea tarehe 3.
Ndio kikubwa tumefanyia kuzindua siku ya wiki ya Simba, to be precise, tumeifanyia Morogoro mjini.
Ndio. Yes.
Kwa sababu ile inaenzi wazo letu sisi kama Simba kwamba sisi sio timu ya Dar es Salaam peke yake, na limewezeshwa na SGR kuja kuwapa wana Morogoro heshima ya kuzindua wiki ya Simba.
Ndio.
Lakini tukaona isitoshe tuende kwenye mbuga ya Mikumi, kitu ambacho ni kivutio cha mkoa wa Morogoro, na kuja kuzindua jezi zetu. Lakini sisi tunacheza mpira. Tumefika hapa tukapata wazo hivi, kwa nini sisi tuliotoka Dar es Salaam tusicheze game ya kujifurahisha tu
Cheze mpira.
Ndio.
kama tulivyokuwa watoto? Hamna aliyevaa bukta, alikuwa na kiatu, alikuwa na kiatu, amecheza. It's fun. You get the point.
Yeah.
And that's who we are. Ndio Simba.
Jezi, tuzungumzie jezi, sio?
Yes.
Tumeona jezi nzuri hiyo ambayo hapo ni ya nyumbani.
Yes. Yes. Yes.
Neno moja kwa mtu ambaye hajaiona jezi ya Simba, mara kwanza anaona kwenye TV sasa hivi.
Jezi imekuwa designed kwa kutumia concept. Concept, nasema concept maana yake ni nini? Kudesign kitu kwa sababu ya rangi, una design kitu ukiwa una mawazo fulani ya kuyafikia. Kwa concept hii imeenda kujenga umoja wa klabu yetu, ishara zile za nguvu moja component, tunu zetu za klabu kama ya Simba ambao ni wanachama wake na wapenzi wake wote wamekuwa reflected kwenye jezi hizi. Na tuna jezi tatu, nyeupe, blue pamoja na nyekundu.
Nyuma ya jezi tunaona kuna kibegi, tunaona vuvuzela. Hawa ni mashabiki maarufu wa Simba.
Umeona sasa kwamba vuvuzela ni representation ya mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba ni unique, wameshinda hadi tuzo ya Afrika, wako nyuma. Kibegi ni concept zetu sisi kama Simba, mara zote tumekuwa tukibuni. Tumekuja hapa na tunaendelea kwenda mbele. Nashukuru sana.
Sawa, shukrani.
Asante.